Sana, wanafanya mazuri, lakini katika macho haya, lakini katika usiri, yeye ndio wa kwanza atapanga njama ya kuharibia mwingine maisha. Yeye ndio wa kwanza atapanga njama ili alete shida katika nyumba ya Mungu. Yaani labda watu wametulia kanisani, mambo yanaendelea vizuri, lakini huyu mtu huyu ataweka mkutano mbali pale ili ajadili jinsi atakavyoleta chini ibada, ajadili vile ambavyo huduma za hapa kanisani hazitaenda vizuri. Ataketi chini ajadili na wengine ili ya kwamba ni vipi tutamwangusha fulani, ni vipi tutamfanyia mtu fulani ubaya. Lakini katika akitokelea katika kanisa ni mzuri sana, ni mzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuko salama, tuko ukimwangalia ni mzuri, lakini kile ambacho ako nacho, yale matendo sio mazuri kamwe.
Yes.
Lakini ni mzuri. Matendo tu ndio yanamfanya huyu unafanya Ukristo wake unakuwa vuguvugu, lakini ni mtu mzuri sana. Kwa hiyo mtu huyu pia utampata ana tabia zingine za kushangaza sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mwokovu Jerry kabisa, lakini huyu ni mtu ambaye hata ukienda kumtembelea anaweza kukufichia chai. Yujiza, lakini nafikira nyeko kisha nafikira kabisa ni sauti ya mshirika hii. Afadhali achukue chai yake aiweke chini ya kiti ama aifungie ndani, basi kumwenge na za mabampaka. Alafu iwe ni hasara kwako, maana umekoroga sukari pale mwenyewe fikozika. Hata afadhali uitoe umganyie naye ili ya kwamba hata wewe nawe unywe kuliko paka aje aimwage. Bwana asifiwe. Mwokofu yeye ambaye ni mzo kabisa, ni mzo kabisa na mambo ya Mulungu, lakini kamuone peke yake ameketi mahali ameweka kikao, utamshangaa. Tundamba, ndio maana umepata watu hawajaokoka wengine amba, kama uko funua fulani. Bahani kale vivi. Unafikiri huwa wameona nini? Kuna kitu huwa wameona. Maana anashangaa yu ni mwokofu lakini diskoni huosini kurao. Ameokoka ndio, lakini anapofika mwisho wa mwaka, kila mwaka hajawahi kukosa hata siku moja. Huyu kijana tunazuga hosini disco kamare tache. Sasa alafu anakuona unaenda kanisani bila kushangaa, kwani ni vipi? Ndugu, basi hilo kundi hilo inamaanisha wewe uko katika hilo kundi la Ukristo ambao ni vuguvugu. Kwa hivyo Mulungu kakwelewa, kamanya kwamba umwanawe, kamanya mrichire shetani ambe yuni wakwe, kamanya hendeze, yani unamchanganya. Ndio maana hata Mungu anasema afadhali nikutapike tu, nimanye ubeku wangu uwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Katika kundi hili nataka tuangalie kitabu cha Yakobo 2:26.
Yakobo
2:26.
2:26.
Yes.
Biblia Takatifu inasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa,
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo
vivyo hivyo na imani pasipo matendo
na imani pasipo matendo imekufa.
imekufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hawa watu katika kundi hili huwa ni watu ambao wamekufa, sio kimwili, lakini katika imani wamekufa kabisa. Maana Biblia imetuambia wazi ya kwamba imani bila matendo haiwezi ikafanya. Na hawa watu wako kundi hili basi wapo, tuko nao katika kanisa na matendo yao mifano ni ile ambayo nimeitoa. Kwa hiyo inamaanisha hawa imani zao ni vuguvugu.
Ndio.
Kundi la pili, hawa nao pia ni watu ambao wanampenda Mungu pia. Pia nao hawakosi ibada. Kundi la pili wanarauka sana, hawakosi ibada. Afadhali aache shughuli zake zote, lakini atarauka afike mapema. Hata kama utamsukuma kivipi, lakini atawahi afike mapema. Na pia wanafanya ibada za matoleo kama vile wale wa kundi la kwanza. Na hawa pia wanasaidiana na kundi la kwanza kutokuwa na matendo mema. Kwa hivyo wao nao pia ukala wanasaidiana kwa na matendo mazo. Yaani ukimwongelesha naongee kwa kiasi, ukienda zaidi utakipata. Na hawa jaribu likija huwa wanaanguka. Yaani jaribu tu likitokea kidogo wanaanguka kabisa. Asikie tu amesengenywa kidogo tu. Naombola kanisani kamara. Mbona kuza veni haza? Fulani weni haza, wako kale. Kwa hiyo ikawa hawa watu hawa Wanaanguka wanapopata majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, mbona huonekani tena? Kuna mitsango ni minji kuko tasmani hendezi. Sindadza kamare mino vino benatsuma benatsumira ro kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mame, mbona kahukona siku zino? Dzana nelumwa ni chitswa. Alafu kavadzire nilola, kavadzire nilamusa. Mino sindenda ro kanisa robe kavambe, kisha unatumana ujumbe. Kavambire kuko kala be sindadza, be ambirwa hiya. Ni nani ambao ujumbe umfikie? Maana kama hutakuja wewe ni Kristo wako, uvuguvugu wako. Na tutaangalia hapa mbele kuna madhara, kuna madhara tutayaongea. Maana si uvuguvugu tu bure. Usifikiri Mungu atakutapika ama atanitapika alafu uachwe. Kuna mahali utatapikwa na kuna mtu atakumeza. Haleluya. Kwa hiyo hawa pia wanasaidiana hawa katika matendo ambayo si mazuri. Wako kinyume na kazi za Mungu. Mwaka huu tuna mpango wa kutoa shilingi 5,000 5,000 na kwenda kaomboza kare gana gana vikagoma. 5,000 nzima. Wako kinyume. Lakini siri ni kwamba hawaongei peupe. Kwa hivyo si rahisi, ni mpaka ukale na Roho Mulungu ndo undamtambua. Si rahisi. Wako wazuri sana, lakini wao ni warahisi sana kuingia ama kuanguka katika majaribu. Rahisi sana. Yaani te pepo kapata shida nawe. Maana manya jaribu riri ni chimpa yuyu na bakare. Kwa hiyo watu hawa wako, yani wako rahisi sana kuanguka. Alafu pia tofauti yao na kundi hili la kwanza ni kwamba hawamwamini Mungu 100%. Yaani bena mwamini Mulungu be 50, 50. Kumaanisha naweza kuamini vitu vingine rahisi sana. Dada mmoja akana ananiambia alipata ajali. Alafu